Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema, ndugu wajumbe na ndugu viongozi, ukweli ni kwamba hakuna uwezekano wa kukaa katika eneo moja, wa kukaa pamoja bila ya migongano. Hakuna uwezekano. Hata vikombe mkiviweka katika eneo moja lazima vigongane gongane, si ndio jamani? Kama binadamu ndio kabisa. Binadamu tuna tofauti ya mawazo, lakini binadamu na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mara nyingi inapotokea masuala ya uchaguzi huwa tunatofautiana kifikra na huwa tunagongana gongana sana. Sasa sisi kama viongozi tuna wajibu mmoja mkubwa sana wa kuhakikisha migongano yetu haileti madhara kwenye chama hiki. Migongano yetu ishie huku huku kutuletea shida sisi wenyewe, lakini kama chama tusiruhusu kabisa kabisa kabisa. Na huu ni uweledi, tunatakiwa kuwa na uweledi ili migongano hii isiweze kuleta shida kwenye chama. Lazima tuonyeshe umahiri katika uongozi, na umahiri katika uongozi ndio hapo sasa utakapoonekana. Kwa ndugu mwenyekiti, na nimeona ni bora niseme jambo hili kwa sababu tunakuelekea ni kwenye nini? Ni kwenye uchaguzi. Na kwenye uchaguzi jambo moja muhimu na kubwa ni kuwa wamoja. Sasa tukiruhusu tugawanyike, maana yake tunatengeneza mazingira magumu kabisa ya kazi yetu iliyopo mbeleni kwetu hapo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa ndugu mwenyekiti, nilisema jambo la kwanza nilisema hilo, nitakuwa kama sijasema hivyo pengine naweza nisilale leo, kwa sababu hawa ndio ambao wanakwenda kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tuna wajibu wa kukumbushana.